Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mwenyekiti wa mkoa, katibu wa wilaya na wajumbe wote. Kwanza kupata mwaliko nashukuru sana, hasa nilipoambiwa kwamba tunatakiwa kuwa Shizuvi. Nilikuja huku, nililala huku, niliishi huku mpaka ushindi ulipopatikana. Kwa hiyo leo mmenikumbusha kwamba nije niseme, niwaambie wananchi. Niliwaambia tunatoka kule kwa wenzetu wanaposema sasa nenda kaseme barabara inasumbua, anasema tukaze mikanda makamanda. Nikawaambia wenye viti, niliwakuta wenye viti wawili wa chama cha upinzani. Nikawaambia jamani, wameshashika kambale mkubwa, wadogo nyinyi dagaa hamuwezi. Sasa nawaalikeni wote, nawaalikeni wote mliokuwa wenye viti wakati ule, nawaalikeni wote. Binti yangu Mariamu, karibu sana, manake hutaweza. Nilisema nikasema, Mariamu ondoka mapema, njoo. Akakataa. Mimi sasa hivi angalia wenzako wanameremeta, wanataka, wanaangalia vyeo gani, wamekaa mbele si kwa mapambo, manake wana vyeo. Ndugu zangu, nilikuwa ndiye nayepita humu ninaroga maendeleo. Sasa ukitaka ushinde, ukitaka uponye mtoto, mkabidhi mchawi. Aliyekuwa mchawi wenu ni mimi. Sasa naomba munisamehe, na ndio maana nimepita kila mahali Mbeya vijijini yote kuambia ebu pumzikeni, Kambale nimeshakamatwa, nifuateni. Sasa ndugu zangu, niseme hili, ukitaka uweze jambo lolote usitake kuonja. Wanasema hapa tunaenda kwenye uchaguzi. Aisema kamanda, haya yamekaa hapa, aise yameiweza Mbeya, maana wamemuweza na Kaolile akanaswa kwenye mtego. Nilipopita mahali popote hamuisikii tena Chadema, wote wamebaki tu wanasema ah, mzee huyu bwana, mzee huyu. Nasema nimezeeka salama, mtakoma. Lakini nawaambieni karibuni. Chama cha Mapinduzi ni gari kubwa, linatukaribisha tuende huko wote ili tujenge maendeleo, maendeleo yaje. Tulikuwa penye kiwanja pale mlilia, mkasema oh, zahanati na miaka 12. Nikaambia mimi nimekuja na inafunguliwa. Haikufunguliwa. Nikasema nimewaleteeni Mwashilanda, nimewaleteeni Mwashilanda, hebu sasa twendeni munipe. Mliponipa hamuoni, hamuyaoni, mutarudia kule nilikokimbia mimi. Jamani, kule nimefunga mkanda nikakuta nataka kukata kiuno, nikasema hapana, niondoke. Asanteni sana.